Shalom Tanzania. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tuna uzima, uhai. Hii pumzi ni zawadi ya pekee sana. Unapaswa kumshukuru Mungu, na si tu kwa sababu ukiwa katika hali inayokufurahisha, lakini Biblia inatufundisha kumshukuru Mungu hata kwa kila jambo. Ingawa wakati mwingine inaweza ikakuia vigumu, lakini ndilo neno la Mungu. Sasa karibu rafiki yangu, lipo jambo ningetamani kukushirikisha siku ya leo. Kwangu limenibariki, naamini litakujenga na wewe. Mimi nisipoteze muda wako, lakini natamani upate ujumbe huu. Katika Biblia, kitabu cha Hesabu sura ya 13, kaisome yote tu. Hesabu sura ya 13, isome yote. Lakini kuna kitu mimi nitakisema hapo na wewe utakifurahia. Katika hii sura ya 13 ya kitabu cha Hesabu inaonyesha makundi mawili ya watu waliotumwa kuipeleleza nchi fulani, wakati ule wana wa Israeli wakisafiri kutoka Misri kwenda Kanaani. Hawa walitumwa na Musa wakaipeleleze nchi kisha walete majibu. Na wenzao waliwasubiri kwa shauku wakitaka kujua majibu yatakayoletwa. Sasa makundi yote yalifanikiwa kupeleleza, walienda pamoja wakapeleleza, wakarudi. Watu wakasubiri taarifa. Sasa kundi la kwanza likaleta taarifa. Kwa ufupi sana, katika mstari wa 32 wa hii Hesabu sura ya 13 inaonyesha kundi la kwanza wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Kundi la kwanza likaleta habari mbaya. Biblia inaita habari mbaya. Ukiendelea kusoma, wakawaambia watu, ni kweli tumeipeleleza ile nchi, ila watu wake ni mashujaa, ni hodari, ni majitu makubwa, hatuwezi kupambana nayo. Na kama Musa alitudanganya tunaweza kupigana nao wale ili tuichukue nchi ile, ni uongo. Watu wakafadhaika mioyo, wakalia, kila mtu akalia kilio chake na kwa kii yake aliyoweza kulia. Lakini kundi la pili ambalo walikuwa pamoja, hili unaliona katika sura ya 14 na mstari wa 6. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno. Rafiki, naamini umejifunza jambo. Kundi la pili linasema ile nchi ni njema mno, na wale watu mliowaona kwetu sisi wale ni chakula tu, tuna uwezo wa kuwasambaratisha na tukaingia tena. Wakawapa watu habari nzuri. Sasa ninaomba nikuulize jambo. Unajua, ili kundi la kwanza ambalo limeleta habari mbaya, mara nyingi tunasema labda waliongea uongo. Hawakuongea uongo. Ni kweli ile nchi ilikuwa na watu mashujaa na walikuwa ni wakubwa. Ni kweli, walisema ukweli kabisa. Wala usiende ukawaambia watu walisema uongo. Walisema ukweli, ndivyo ilivyokuwa. Na haya majitu yaliyoonekana kwenye ile nchi, hata hawa wa kundi la pili kina Yoshua nao waliwaona. Lakini hawa waliona kwa mtazamo tofauti, kwamba pamoja na muonekano wao bado tunaweza tukawashinda. We can win. Tunaweza tukawashinda na tukaingia pale. Sasa ni nini nataka kusema rafiki? Kwenye maisha tunayoishi, wapo watu hawa wa namna zote mbili. Kuna mtu ameumbiwa hali ya kukuambia taarifa mbaya, yaani hata kaa hata siku moja ya kuoneshe uwezo wako wa kushinda. Lakini kuna watu wameumbiwa na wenye uwezo wa kukuonesha unaweza kushinda. Hata angesikia umeambiwa na daktari kwamba kwa hali yako huwezi kuishi, kuna mtu akikutana na wewe atakwambia unaweza kuishi, unaweza kuishi, tumaini lipo.
Na akakujenga. Na katika kukujenga kwake ukajikuta umefanikiwa. Ngoja nikuambie, inaonesha watu wengi ambao wanakumbwa na matatizo makubwa, wengi wao ile hofu ndio ilipelekea tatizo kubwa zaidi kuliko hata lile tatizo lenyewe lilokuwa mwanzo. Kuna mtu anaweza akapimwa na daktari akaambiwa una matatizo, figo zina shida, lakini akaamini kwamba pamoja nimeambiwa figo zina shida bado nitaishi, na hofu isipate nafasi ya kumshinda. Lakini kuna mwingine baada ya ile taarifa, ile hofu anayokuwa nayo ndio inampelekea wakati mwingine hata kupoteza maisha kuliko hata tatizo lenyewe la figo. Na hiyo ni kitaalamu kabisa. Ndugu yangu, tunaishi katika ulimwengu wenye taarifa nyingi mbaya, na hata wanaotoa hizo taarifa na yale tunayoona, si kwamba huwa ni hayapo, ni kweli yapo, ni kweli yapo. Lakini narudi kwako. Je, katika taarifa unazozipokea hapa ulimwenguni na zile hali unaziona, ufahamu wako umezipokeaje? Na ni nini ambacho wewe umekiamini? Sababu vile unavyopokea taarifa zilizopo ulimwenguni ndiyo itakayotoa maamuzi kwamba wewe unusurike, ushinde au ushindwe. Vile unavyopokea taarifa zinazokuja kwako ndio inayoonyesha hatima yako. Mimi ningetamani na ningependa sana nikujenge katika jambo hili kwamba jifunze kuona ushindi badala ya kuona kushindwa. Hasa hapa mwingine ataniambia hivi, hata kama jambo linaonekana ni kweli unakufa unashindwa, kwa hiyo wewe uone tu unashinda. Sasa na mimi nikuulize swali, je, umekubali likuondoshe? Je, umekubali? Haya, hali ipo hivyo. Wewe sasa narudi kwako, acha kusuzungumzia wengine, narudi kwako wewe na mimi. Ehe, umekubali? Mimi nafikiri kitu cha msingi ambacho Mungu angependa wewe kinywa chako kitamke ni kutamka ushindi. Yupo mtu mwingine hata kama mngemwambia ndugu yangu hapa unaondoka kesho, tena ataotesha mti wa matunda, aseme basi kama ningeondoka mle matunda. Yaani kuna mtu ameumbiwa kuona kwamba anashinda, na mimi ningetamani tuwe hivyo. Ukipewa ushauri na wataalam kuhusu jambo usipuuze, kwa sababu wataalam nao wanakubalika na Mungu, na huo ufahamu ni Mungu aliweka kwao. Usipuuze. Kwa mfano, maskari wakakwambia njia hii au mazingira haya ni hatarishi kwako, usiseme tu naenda napita kwa sababu ninaamini nitalindwa. Ukipewa kitu cha kitaalamu kipokee na kifanyie kazi, na huo ndio uungwana. Lakini nimependa nikazie, ona ushindi kwa kila jambo, ona ushindi, na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki kwa kuona ushindi. Simpe adui nafasi ya kuona umeshindwa. Mimi hata ningeona timu yangu leo ya Tanzania inaenda kucheza na Barcelona, kama kweli nchi inaweza ikacheza na klabu kama kweli nchi inaweza ikacheza na klabu, akaona nchi yangu inayocheza na Brazil, nitaamini inashinda. Na kwa kuona hivyo ndivyo Mungu angependa. Kwa kusema hivyo, nikwambie barikiwa sana, chukua ujumbe huu ufanyie kazi katika maisha, na Mungu azidi kukubariki. Shalom.